Kwa majina mimi naitwa Nuru Maro, nafanya kazi na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Kwa siku hizi mbili, tarehe 27 na 28, THRDC tuliandaa kikao kazi kwa ajili ya kupitia lakini vile vile kupitisha mpango mkakati wa masuala mazima ya uchechemuzi kuhusiana na haki ya kujieleza. Tunatambua kwamba haki ya kujieleza ndio msingi wa haki zingine zote za binadamu, kwa maana ya kwamba mtu anapokuwa na uhuru wa kujieleza anaweza kulinda, kutetea haki zingine zikiwemo haki ya kuishi, haki ya kupata habari, haki ya kupata huduma za msingi kama elimu, afya, maji na vitu vingine. Lakini vile vile anakuwa na uwezo wa kutoa taarifa na kupokea taarifa kwa makundi yale ambayo ni mahususi au wadau wengine wa maendeleo. Lengo la msingi hasa kikao kazi hiki ilikuwa kwanza kabisa ni kuwajumuisha wadau wengine. Tunatambua kwamba sekta ya asasi za kiraia ni muhimu sana katika kuleta mabadiliko yoyote, ili kuwajengea uwezo wao katika masuala mazima ya uchechemuzi, lakini vile vile kuandaa sasa tunasema vitendea kazi, kwa sababu mpango mkakati ni kitendea kazi katika masuala ya uchechemuzi, ili wao wenyewe katika mamlaka walionayo chini ya taasisi wanazoziongoza, chini ya taasisi wanazofanyia kazi, waweze kutumia vitendea kazi hivi na kutekeleza majukumu yao katika taasisi zao, lakini vile vile waweze kutetea haki ya kujieleza na kukuza nafasi za kiraia. Kimsingi baada ya kikao kazi hiki tunaona mafanikio yapo, tunaona ari ipo na nia ipo ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ambao yanafanya kazi katika eneo hili, ambao wao wenyewe sasa wataenda kutumia mpango mkakati huu ambao tunategemea utakuwa tayari mwisho wa mwezi huu, watatumia katika kutekeleza kazi zao. Lakini vile vile tunaona uelewa ambao tunaona katika sekta ya azaki, tunaona uelewa unaendelea kukua kwamba asasi za kiraia zinaendelea kutambua umuhimu wa wao kama asasi za kiraia katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo. Asasi zinaendelea kukuza wigo wake wa ufanyaji kazi katika kutekeleza ile mipango ya maendeleo, kwa sababu haki za binadamu na hususan hii ambayo tulikuwa tunaifanyia kazi, haki ya kujieleza, ni moja ya vipaumbele ambao vipo katika mipango yetu ya maendeleo ndani ya nchi, kwa sababu tunajua tuna mpango wetu wa maendeleo 2021 mpaka 2026 wa miaka mitano, lakini vile vile tunajua Tanzania ni nchi ambazo zinatekeleza ile mipango ya kikanda, kwa maana kwamba tunajua tunayo mpango wa ajenda 2063, lakini vile vile tunajua tuna mipango ya kidunia ambayo tunaona kuna mpango endelevu wa maendeleo endelevu wa 2030 ambao kuna lengo mahususi juu ya haki ya kujieleza, na vyote hivi vimeweza kujibainisha wazi katika kikao hiki, na tunategemea kwamba tunaendelea kuimarisha asasi ambazo ni imara, tunaendelea kuimarisha mashirika ambayo ni imara, ambao kwa pamoja tutaenda kuchangia kutekeleza mipango hii yote ya maendeleo, lakini hususan hasa katika masuala ya haki za binadamu. Asante.